E bana, mwananchi.
Mimi ni mwananchi halisia.
Hii style inaitwaje? Kama kigauni umekishonea kwenye jezi kina
Hii gauni ni jezi na ni nembo ya Afrika. Mimi ni mwananchi halisia, ni Mtanzania halisia.
kwa hiyo ukanunua jezi afu kaenda kuikata style.
Sikuikata hii jezi, nimeunganisha kwa juu, nikiamua natoa na nikiamua nafunga. Ndio.
Umependeza, nimeipenda style.
Asante, asante, asante sana, nashukuru sana.
Umetoka na vibe moja hiyo ya Clement Mzize.
Nina vibe kubwa sana kwa sababu majirani wakilia tunawapoza, wakipoa sisi tunaendelea kusonga mbele. Tunamshukuru Mungu, huu mwaka wetu nyota ya kwetu, nyota inang'aa. Unajua shida ni nyota mjini.
Alama 62 tofauti alama 8 na Simba.
Nikwambia hivi, ukiona kwamba mwenzio yuko mbele, jua kwamba kumpata, panda ngazi, tafuta ngazi, upande ili umguse. Na usipomgusa ujue chini lazima udondoke.
Simba apande ngazi.
Wapande ngazi ili watufikie, wasipotufikia watadondoka chini mara 100.
Sio wacheze mpira tena.
Ngazi tu, wapande ngazi. Mpira sisi tunawazidi. Kwa hiyo wakitaka kucheza mpira na sisi hawatoweza. Sisi lazima.
Na ile alama namba 9 hapa.
Namba 9 hii hapa namaanisha kwamba yani hivi, yani vibe langu kubwa linadondoka kwa Mayele. Amina.
Balaa. Lakini hamjatetema leo.
Kutetema ni kawaida na kutotetema pia ni kawaida, kwa sababu sisi ni wananchi. Na kutetema ni staili, na tusipotetema pia ni mwananchi kagonga vile vile. Ndio.
Hebu nenda huku unatetema sasa.
Mimi natetema. Bado hujaniuliza mbona nimevaa socks sina viatu. Hujaona?
Mbona wewe umevaa socks una viatu?
Nilishasema hivi, slogan yangu mimi moja. Siku Mayele akivaa viatu vya dhahabu ndo siku na mimi nitavaa viatu. Nitaendelea kutembea na socks mpaka siku Mayele anavaa viatu vya dhahabu.
Yaani mpaka Mayele avae viatu vya dhahabu.
Viatu vya dhahabu ndo na mimi nitavaa kiatu changu.
Asipopata
Asipopata basi mwaka mwingine nitaendelea hivyo hivyo, nitatembea bila viatu.
umetoka nyumbani hivyo.
Natembea na socks hivi hivi mpaka siku Mayele akivaa viatu vya dhahabu. Yes. Amina.
La, la. Jamani hawaamini macho yao, Yanga bingwa. Jamani hawaamini macho yao, Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Tayari.
Sasa mbona unashangaa tena kwa nini?
Yaani Yanga bingwa tayari.
Sasa Yanga, wewe unauliza Yanga bingwa, sio wenyewe jana, si mlikuwa mnauliza mashabiki walisemaje jana? Sio kinywa changu mimi, sio mimi. Jana wenyewe walikubali wale watoto wa Mudi wanaongozwa na yule kocha mbovu yule mzee yule ambaye nyewe mnamuita nani? Robertinho. Yule anaitwa Robert, sio Robertinho, mnambatiza mnamuongezea majina ya nini? Yule anaitwa Robert. Mpira yule.
Robertinho anatoka Brazil.
Wewe Brazil toka wapi Brazil? Hata kule majue kwetu kwa kuna mtaa unaitwa Brazil kule. Eh bwana, yule babu sasa hivi ukitaka kujua kabisa ile timu imekata ringi. Yule babu jana kapigwa chuma cha kwanza hapa na wale nani wauza lambalamba. Tena dakika sio dakika, sekunde ya 8. Yaani ile alivyopigwa kile chuma, hata ukienda nyama ukipima, ukienda kununua nyama buchani Robel haifungwi haraka vile. Yaani chuma sekunde ya pili. Rudisha rudisha mpaka dakika 89. Simbilisi ulimi umemtoka huu ulimi ndala na mpaka unaburuta chini. Mpaka Azamu akaamua kujifunga mwenyewe. Angalia sasa, ukitaka kujua kocha yule kaishiwa mbinu. Eh bwana, baada ya kusawazisha lile goli, eh bwana, yule alivua mpaka shati unaambiwa. Bwana isingekuwa La, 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 wewe ulikuwa umefumba macho.
Alivua wapi mzee wa utopolo?
Yule kocha akavua mpaka shati. Alitaka kwenda kuning'inia kwenye nani? Kwenye
Wewe uliona? Wewe uliona? Wewe uliona?
Liona ndio.
Wewe hujaona dada? Tatizo nyinyi mnakuaga juu huku. Mimi nimeona mimi. Kocha yule kashangilia sare mpaka atakwenda kuning'inia kwenye majukwaa ya mashabiki kule. Aenda akashangilia kwamba jamani nimeshinda. Yaani sasa hivi ushindi wa wale Simbilisi sare. Vinginevyo kapigwa kwa wanapira chupili chupili, na ndio maana wamekubali kwamba Yanga bingwa. Alafu mwambieni wanavyofanya mazoezi sasa hivi ya kujiwinda na mechi ambayo inayofuata labda siku ya pili yake, waambie wasisahau na kula tizi la kuja kutupigia saluti, maana muda si muda unakuja kabisa ubingwa hapa. Sasa hivi kwa hesabu walizokupigia wale Simbilisi jana, wanakwambia hivi, wanakwambia Yanga kesho akija kushinda dhidi ya kukusanya mapato hawa Kinondoni, maana ya kirefu cha KMC ni kikosi cha kukusanya mapato. Sasa wakishinda kesho ina maana anatuzidi pointi 8. Sasa kwa hesabu za haraka haraka, yale amekupigia wewe sio mimi, kwa hesabu za haraka haraka ina maana wanaomba Yanga apoteze michezo miwili, alafu apoteze michezo miwili na tuwe sare mbili. Alafu kipindi hicho wale watoto wa Mudi wale na wao washinde michezo miwili mfululizo, alafu wapoteze watoe sare michezo miwili. Naweza kunikuta mimi kipindi inawezekana kwa mpira ule chupili chupili cha kubanga cha kubanga ule.
Kwa hiyo haiwezekani.
Hamna timu mle, timu imekata ringi ile. Yaani kile ni kama kibatari. Yaani kile kibatari nje kiwaki ndani kinazima. Unaona sasa shughuli hiyo? Hamna timu mle, Yanga bingwa. Wao wenyewe washakubali. Mimi nahesabu sasa hivi bado mechi zangu mbili.
Hiyo ya tatu nakwenda kudondokea hiyo mwezi wa 4. Sasa huyu mtoto wa Mudi nitakwenda kumpelekea moto yule, mpelekee moto, mpelekee moto. Na yule kocha namsikia amempa mechi tatu, baada ya mechi tatu akipigwa usale.
Uongo.
Kwao. Sasa ala la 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 la, kocha amempa mechi mbili.
Wanakanusha.
Mashabiki jana ametoka nalia hapa. Wanasema kwamba hata uongozi wenyewe hawaamini, cha kubanga cha kubanga yule.
Moja la Clement Mzize.
Kwanza yule Kennedy yule nani yule ndugu yangu mwe yule ndio ujue kabisa wa hea sasa hivi na hata mpia mguuni humo. Kwa unaona jinsi gani kwamba yani sasa hivi vilabu ndio maana unakuta sasa hivi sisi yani hatuna uhakika wa kumfungaji maalum. Yani sisi ukimkaba Mayele huku dogo anakugonga, ukimkaba Aucho Moroko anakugonga, ukimkaba Bangala huku dogo Ampudo. Kwa unaona sisi yani ukimkaba, na ndio maana hata ukiangalia wale nani wale Tipe Mazembe tuliwawasha hicho tu, wakawa wanamkalili Mayele tu, wakawa wanamkalili Bangala. Unaona walokuja kumpiga watu wengine tofauti. Kwa hiyo ndio wale sisi nakwambia sisi sio kama wao, na ndio maana hata jana wao wakana piga kelele tu, oh jamani, mbona kama muingiza sijui pili pili, jamani pili anapanja ile ni tubu. Sasa hivi inapanja ile, wacheni pumzike. Sasa waambieni kwamba haka ka KMC, mimi niliwaambia jamani, mkusanya mapato atoke Kinondoni, avuke Ilala, aje Temeke, akusanye mapato. Nilimsikia msemaji wao Christina juzi jana mpaka leo anasema kwamba anapira spana. Mimi nikamweleza Christina kwamba wewe kama unapira spana, spana zako mbovu. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kufungua hata matolori, spana zako mbovu. Angalia kama yeye kweli ana kikosi bora, muangalia kwenye msimamo wa ligi, anakamata nafasi ya 14 huko. Kwa ina maana yani kule chini kule yuko nafasi ya pili. Sasa afu bado anajiita anasema. Na mimi nilimweleza kwamba gari hili tumefunga nati, tumechomea na welding kabisa. Tuone hey, nimechomea na welding. Sasa nione hizo spana zako kama zinaweza kufungua.
Hamjatetema leo wananchi.
Ni tatizo ndio yao, nakwambia watu wanamkalili Mayele. Sasa hivi ukimkaba Mayele Ambundo anakuweka. Ukimkaba Ambundo Bangala anakuweka. Kakalia uliza anakuwasha. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wewe usikalili. Usikalili hii. Sisi tunachoangalia ni pointi 3 na usikalili kwamba kufunga goli. Hata daktari anasema malaria mbili haziui, moja inaua. Wakiwa malaria zikuwa mbili wanabaki kuchezeana tu mwilini. Na ndio maana ukimwangalia yule ana fuko la magoli, lakini mimi na pointi nyingi, ndio maana ongoza ligi.
Kwa hiyo ubingwa huu hapa Mashaka.
Sasa muulize mama yangu, yani isingekuwa hii kombe la nanili naenda kucheza shirikisho, yani ingekuwa kuna mechi kama mbili katikati hapo. Aya, Yanga bingwa leo wengine watakuwa wasindikizaji. Huu msafara wa mamba kenge pembeni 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 humo mamba na chanja mbuga naondoka mimi. Yani kwenye ligi kuu huku, huku sina mbambamba, sina mpinzani, ubingwa wangu hapa. Na ndio maana nimwambia wanavyofanya mazoezi wale na tizi la kuja kunipigia saluti. Na kwenye kombe la shirikisho namtaka yeye mwenyewe fainali achague iwe mbinguni, katikati ya mbingu au chini, tujifukie kabisa watu wasituone, na mgaragaza huko huko.
Asante.
Sina mbambamba bwana.
Bana, asante.
Wewe Mashaka, waambie jana wameshangilia sare.
Wanasema
Jana wameshangilia sare Simba hapa uwanjani hapa. Tulikuwepo, wameshangilia sare. Nimewaambia jana leo KCMC pointi zetu tunachukua. Tunachukua pointi zetu tunaondoka. Na kweli umeona mwenyewe tunaondoka nazo.
Za kwanza zake hizo humo, hizo hizo humo.
Tunaondoka, vijana wanaondoka sasa hivi pale. Wanaendelea mali. Ya Bamako
wananchi mnanenepa tu, kilo zinaongezeka kila siku.
mzigo au uoni au hiyo mia na kitu hiyo.
Kilo ngapi hiyo? Hebu sijaona.
Si unaona kitu hicho?
600. 600.
Mimi niliwaambia, mimi nimetoka Mwanza mjomba, nimekuja hapa kuangalia mechi.
100 na
Yanga kila mechi atashinda. Na zote zimeisha. Kuna lingine?
una balaa.
Ni mwendo wa vipigo.
Yaani jana wameshangilia sare humu ndani, nimwambia jana wanataka kunipiga jana humu Simba. Wameshangilia sare. Na nimewambia leo tunakuja kuchukua pointi zetu tatu, tunakuwa na gap 8, hatua 8 si mchezo.
Tushaondoka nazo
Mtoto yake nepi, hao KCMC wanakata ushuru, si hatuuzi nyanya humo. Kwamba tunacheza mpira.
wala vitunguu.
Kwa hiyo ilikuwa mazoezi kuelekea kombe la shirikisho.
Mazoezi ya kwenda mali vijana kupasha misuli ili kwenye ndege misuli sibane. Kwa hiyo tushamaliza kazi.
Bana mmetisha.
Wananchi tunaondoka.
Kapu la pointi 3 muhimu.
Haki ya Mungu leo, haki ya Mungu leo mazoezi. Haya mazoezi. Nadhani mmejionea wenyewe. Leo tulikuwa tumekuja kuangalia mazoezi ya mwisho kuelekea Mali. Tunamshukuru Mungu, tunaenda kuchukua pointi zetu tatu kule. Tunaendea pointi tatu kule, tukimaliza hapo tunarudi nyumbani, tunachukua zingine tatu, maisha yanaendelea. Cha msingi tu tunaomba tarehe 4. Tarehe 4 mwezi wa 4. No, mwezi wa 4.
Tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa 4 waje na kombe uwanjani. Hakuna tena biashara, biashara ishaisha.
Yaani siku hiyo hiyo mnatangazwa mabingwa, mnaondoka nalo.
Biashara ishaisha, waje tu na kombe. Na tunamuomba huko kocha wao Robertinho tule naye Pasaka.
Asiondoke.
Asiondoke.
Yaani wananchi kwa nini mnajiamini sana?
Kwani tusijiamini? Uwekezaji wenyewe unaonaje? Ni mkubwa.
Sasa kwani tusijiamini? Kwani tusifurahie na pointi zetu?
Kwa hiyo humu pointi 3 zile pointi 62 ziko humu.
Zipo humu 62. Kapu limejaa pointi. Kapu limejaa pointi. Kapu limejaa pointi.
Sana mna balaa.
Tunamshukuru Mungu.
Asante.
Na ni mwendo wa vipigo. Ni mwendo wa vipigo. Ila sema tunamuomba Robertino wabaki tule naye Pasaka kidogo tumdonyoe hata na sisi. Sasa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.